Gavana wa Meru Kawira Mwangaza anatarajiwa kujua hatima yake hii leo wakati bunge la seneti litakapopokea ripoti ya kamati maalum iliyobuniwa kudadisi mashtaka dhidi yake. Hii ni baada ya bunge la kaunti ya Meru kupitisha mswada wa kumng'atua mamlakani kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka, kufanya uteuzi kwa mapendeleo na pia kukiuka katiba na sheria za kaunti hiyo. Naam, tunaungana na mwandishi wetu Chemutai Goin ambaye yuko katika majengo ya bunge la seneti ili aweze kutupasha matayarisho ya kamati hiyo. Goin.
Swale, kama ulivyosema, tunatarajia kuwa ripoti ya kamati spesheli iliyobuniwa kuchunguza madai ya bunge la kaunti ya Meru kuhusu iwapo gavana wa Meru Kawira Mwangaza atang'atuliwa mamlakani au la, inatarajiwa kufikishwa katika bunge la seneti leo, ambapo kikao maalum kimeitishwa. Maseneta watafika hapa kupokea ripoti hiyo na kuweza kuijadili, kando na kusubiri kujua ikiwa watakuwa wameshikilia msimamo wa bunge la kaunti ya Meru ya kutaka gavana huyo kuondolewa. Pia seneti ama kamati hiyo ina ruhusa ya kuweza kupendekeza gavana huyo aendelee na kazi yake, na iwapo basi ataendelea, tunasubiri kuona kuwa ikiwa katika ripoti hiyo, je, kutakuwa na mapendekezo zaidi, kwa sababu wakati tumeweza kushuhudia vile vikao ambavyo vimeendelea, tukiona wale mashahidi ambao waliletwa na gavana pamoja na bunge la kaunti, kuna masuala ibuka kuhusu jinsi serikali ya Kawira Mwangaza imeweza labda kufanya uteuzi. Kuna masuala ambayo yameibuka kuhusu ikiwa kulikuwa na mapendeleo na labda sheria ambazo ziliweza kukiukwa, na kuwa kamati hii kando na kutoa ama kueleza jinsi mustakabali wa kaunti hiyo ya Meru, basi itakuwa pia inapendekeza jinsi masuala tata yanaweza kutatuliwa. Tunajua pia kuna lile suala la uhusiano mbaya kuhusu kati ya gavana huyo na pia bunge la kaunti ama wale wawakilishi wodi, na kuwa tunatarajia kuwa pia seneti itaweza kuweka mikakati ya kutatua swala hili ili shughuli ziweze kuendelea katika kaunti ya Meru. Tunajua kuwa baraza la magavana COG waliweza kufanya hotuba wiki iliyopita, pia wakitaka seneti kubuni mswada ambao utatoa mwongozo wa jinsi serikali ya kaunti na pia na bunge ama wale mawakilishi wodi wanaweza kushirikiana ili waweze kutatua masuala ambayo mara kwa mara huibuka. Tuliona kuwa katika vikao ambavyo viliendelea kuna lile suala la wale wawakilishi wodi wakitaka fedha fulani kutengwa ili nao waweze kuendesha shughuli katika kaunti, na tunajua kuwa swala hilo limekuwa tata, kwani kumekuwa na mapendekezo kuwa mswada kama huo ubuniwe, lakini haukuweza kufanyika katika bunge la 12. Kwa hivyo tunasubiri kuona iwapo wakati huu wataweza kubuni sheria, na kuwa Gavana Kawira Mwangaza alisema ikiwa kutakuwa na mswada ambao utatoa mwongozo wa jinsi fedha hizo zitaweza kufikia wakilishi wodi na pia jinsi wataweza kuhakikisha kuwa fedha hizo hazifujwi, basi ataitikia wito huo. Swale bado tunaendelea kusubiri. Tumeweza kuona baadhi ya maseneta mmoja mmoja wakiweza kufika hapa katika majengo ya bunge, na ifikiapo saa 8:30 tunatarajia kuwa kikao hicho kitaanza na kamati inayoongozwa na Boni Khalwale wataweza kuwasilisha ripoti yao. Tunaendelea kunusanusa kubaini ikiwa wameweza kukamilisha ripoti hiyo. Tunajua kuwa wamefanya vikao vyao hadi usiku, na tangu jana tunajua kuwa walikuwa hapa jijini Nairobi wakiandika ripoti yao. Kwa hivyo tunaendelea kutafuta, na baadaye katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3 tutapakua ama tutawapa mbivu na mbichi kuhusu hatma ya Kawira Mwangaza na jinsi tu masuala tata kuhusu uongozi katika kaunti ya Meru, kuhusu pia yule upande wa gavana na pia upande wa bunge la kaunti, jinsi masuala hayo yameweza kutatuliwa. Na kando na hayo babu, kikao hichi pia kikao hiki kitashuhudia kuapishwa kwa gavana mpya wa kaunti ya Bungoma. Tunajua kuwa David Wakoli aliweza kuchaguliwa katika uchaguzi mdogo uliofanyika baada ya Moses Wetangula kuondoka na kuchaguliwa kama spika wa bunge la kitaifa. Kwa hivyo shughuli hiyo itaanza kwanza kabla ya ripoti kuhusu gavana wa Meru Kawira Mwangaza kujadiliwa. Tutaendelea kuwajuza yatakayojiri hapa bungeni, lakini kwa sasa babu, wacha nikurejeshe studio kwa taarifa zaidi.